Ukiangalia warembo wetu wamekuja wanachangamka changamka hapa kidogo, although tuna wengine wanakuja pia wawajoin. Ukiangalia mrembo kama huyu alipenda zoezi sana, that's why unamuona hapo, unaweza muongelesha kidogo tafadhali. Sister, kidogo tafadhali, unaweza ongea hapa kidogo.
Asante sana. Jinsi umeweza kuona hapa mpenzi mtazamaji, huyu ni mwanadada hapa katika harakati ya kuhakikisha kwamba ananyorosha misuli kidogo. Hebu tukianza na majina.
Stacy.
Sisi. Asante sana, uko katika runinga ya Melissa TV Kenya. Na umewahi fanya hapo awali hapo mbeleni ama ni hivi karibuni umeanza?
Nimeanza tu hivi karibuni, like the start of this year.
Okay. Na mtu labda akitaka kufika hapa, hebu na ukaweze kutuelekeza tunaweza fika hapa aje?
Ukifika ukitoka side gani ama popote pale unapotoka, kama unatoka Jogoo Road, ukifika Pipeline stage utaingia plot 10.
Plot 10, aha.
Yes, I think the area is called plot 10. Ukiwa the other side, ukifika Taj Mall pia kuna routes zinakufikisha hapa. Aha.
Asante. Labda kwa huu muda mdogo ambao umeweza kuhakikisha kwamba umefanya mazoezi haya ya kunyorosha misuli, unahisi aje?
Ah, niko fit kabisa, nashukuru. Imekuwa light, mwili imekuwa fit. Yeah, it's something I'm doing like forever. Yeah. I'm not stopping anything.
Mumiliki, okay, mumiliki wa hapa katika hapa kwenye ambao unafanya mazoezi labda anaitwa aje?
Walter Hajira, if I'm not wrong, yes.
Okay.
Walter.
Okay. Na kulingana na hiyo mazoezi ambayo umeweza kuhakikisha umefanya hapa kidogo kwa muda mrefu mdogo, labda malipo yake unalipa?
Ah, pocket friendly kwa kila mtu.
Kwa hivyo wale ambao wanatazama pale
Kabisa, wakuje karibu, tu mzuri sana. Hata kama leo ukikosa utatrain, kesho utalipa.
Asante sana. Yule ambaye anakutazama pale ambaye labda ako na shida ya ako na ulegevu wa kufanya mazoezi, unaweza kumwambia nini?
Aje tuendelee. Kazi nzuri hapo.
Piga pige mazoezi kidogo, Mjenge misuli kabisa.
Kabisa. Kuze uzee, kuwe fit.
Labda nikuulize swali ya mwisho. Kwa wakati ambao ulipoanza kufanya haya mazoezi, ushai jinsi ya kwamba wewe ni mnyonge ama labda wewe ni mgonjwa?
Ukianza anza, aha. Lakini ukiendelea unakuwa sawa. Kwanza hivyo vile ukikosa ndo unajisikia mgonjwa.
Unazoea. Kabisa.
Aha.
Kwa hivyo ni uendelee kabisa.
Endelea tu kabisa. Kila siku unasikia una hamu ya kuja.
Asante sana.
Ukikosa unajisikia umekosa pakubwa.
So lazima ukuje on a daily basis.
Lazima ni. Daily basis. No, the times I'm fit, sawa, najielewa.
Asante sana. Kumbuka ya kwamba ulikuwa ndani ya runinga ya Melissa TV Kenya. Tunakushukuru kwa sababu kwa kuchukua muda wako na kuzungumza na runinga ya Melissa TV.
Shukuru pia.
Asante sana.
Asante.
Asante mtazamaji, niko na mwanadada mwingine hapa. Okay, asante sana, asante sana na rumisho ya kwamba mpiga picha wangu ananiambia kwamba tukaweze kuendelea na hapa katika mazoezi ambayo yanaendelea hapa. Labda tukianza kwa majina, unaitwa
Naitwa Sami Abidotieno. Mimi ni coach.
Coach.
Aha.
Asante coach. Labda ni kiwango kipi ama umri upi unao ambao umeweza kuhakikisha kwamba lazima wewe upatiane mazoezi ama coach ufanye kucoach?
Kwa mazoezi kwa sasa ni vijana wako wengi na umri zote zinakuja kuanzia 55 kwenda chini. So vijana wako wengi ndio wanafanya mazoezi na wanachangamka.
Nimeweza kuona hapa hii chumba kinaitwa Power House Academy.
Hii ni Powerhouse Academy venye unaiona ni Powerhouse kwa sababu hii area yote hakuna jengo kama hili la mazoezi, so inainua watu hii jina. Ndio.
Kwa wale ambao labda wako na ugonjwa, unapata ya kwamba wiki hii aliweza kutembelea pale hospitalini na wiki nyingine vile vile ameweza kutembea pale hospitalini. Je, akifanya haya mazoezi anaweza kufaidika labda?
Mazoezi inasaidia mambo mengi, hasa hasa kwa ugonjwa, inakupa nguvu, hata kwa mawazo, mafikira, inakusaidia kwa mambo mengi na magonjwa sana sana. Yule ambaye anaona mwili yake imedhoofika na yuko mzima, anastahili afanye mazoezi ndio again.
Okay.
Sasa coach, nikiona nikibeba hizi ni za watoto ama ni za hizi ni za watoto hizi?
Hizi ni za watu wazima, wote wanatumia hiyo. Kila
Maisha pia mimi naweza tumia hii.
Hata wewe pia unaweza tumia hiyo. Hiyo ni ya watu wazima wote. Na mradi ukuwe 12 and above, Utatumia tu.
And above. Hivyo mimi niko fiti sana, naweza chapa hii chuma vibaya sana.
Utachapa na iko na mazoezi yake. Kila chuma iko na mazoezi yake, hii iko na mazoezi yake. Ndio.
Nimeona pale umeweza kuandika pale, umeweza kuhakikisha kwamba unatuambia pale kuna hii slogan inasema "No pain no gain." Mnamaanisha kivipi pale? Mnamaanisha vipi pale?
Ni lazima ufanye mazoezi ukianza, ukuwe na endurance, ndio usikuwe na ile maumivu. Ukikuwa na ile maumivu